Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Kwenye video hii nitaenda kuelekeza namna gani unaweza kutengeneza hii tunaita radio pattern background. Namna ambavyo unaweza kuitengeneza hii radio pattern background kwa kutumia programu yako ya Adobe Illustrator. Kwa hiyo nitaenda kuelekeza hatua kwa hatua namna ya kutengeneza hii radio pattern kwenye programu hii yako ya Illustrator. Nitakachokifanya hapa nitafuta hii, nitafuta. Baada hapo nitakachokifanya nitakuja kuchukua shape. Nilitumia shape ambayo ni ellipse au circle. Kwa nitakuja kuchukua circle, nitachora duara langu hapa hivi. Nikishachora duara langu na hakikisha duara langu haliwi na fill, rangi ya ndani ya umbo, badala yake litakuwa na stroke. Nitakuja hapa nitachagua stroke hivi, nitabadilisha rangi ya stroke, nitaweka nyekundu hivi hivi. Baada ya hapo nitakuja kwenye properties ili kuongeza width au upana wa hii stroke yangu. Kwa hiyo nitakuja nitaongeza hapa kwenye stroke, nitaongeza, nitaongeza mpaka hapa nafikiri itakuwa inanitosha. Lakini baada ya hapo nitakuja kufungua properties au setting ya stroke. Kwenye program ya Adobe Illustrator huwa tuna stroke setting. Hapa pa kwenye neno stroke, hapo unapopaona kumeandikwa stroke, utabonyeza. Ukishabonyeza itafunguka kama hivi. Lengo letu sisi tupate dash dash dash, tupate zile dash kuzunguka hii stroke yako. Kwa hiyo utakuja hapa, ukiangalia hapa chini kwenye hii setting ya stroke utakuja kuona kuna sehemu imeandikwa dashed line. Utaweka tiki hapo. Ukishaweka tiki kwenye hivi viboksi vyote, hakikisha umeweka namba 26 26 kote kwenye hivi viboksi ambapo kumeandikwa dash gap dash gap. Kwa hiyo kwenye dash utaweka 26, kwenye gap utaweka 26 kote, utaweka hivyo 26 26. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye stroke width au stroke thickness, hapa sehemu ya kuongeza upana wa stroke yako utaweka namba 930. Utaweka 930. Utakuja utabonyeza sehemu yoyote hapa kwenye kibox chochote ili kuapply, uta apply hapa. Baada ya hapo utakachokifanya utakuja, kwa sababu bado ili umbo lako bado ni stroke, ili kuliexpand, ili kulifanyia, ili kulibadilisha kuwa shape, utakachokifanya lazima uexpand. Kwa hiyo ili kulitoa shape yako uitoe katika hali ya stroke na kuwa katika muonekano wa shape, lazima tu expand. Kwa hiyo utakuja huku juu kwenye object, then utakuja sehemu ya expand hapa, utabonyeza expand. Baada ya hapo utabonyeza okay. Itafanya kitu kama hivi. Tuta undo, uta control Z. Utakachokifanya hapa utakuja kuhakikisha utachukua hii move tool yako, utaselect hili umbo lako lote. Baada ya hapo utakuja kulisize hivi. Utalisize mpaka kwa kiwango ambacho hii sehemu itakuwa haionekani. Kwa hiyo utakuja tena utalisize hapo mpaka pale patafunga, pale patafunga kama vile pasionekane kuna shimo hapa. Kwa hiyo ndio nimetumia tekniki hii. Kwa hiyo unakuja tu hapa una select hii cycle yako ambayo itakuwa ni stroke tulioongezea width. Kwa hiyo huu ni upana tu wa stroke. Na hii imebadilika, hii ni dotted, lakini huu muonekano wa hizi ncha kuongezeka maana yake ni upana tu wa stroke. Tumeweka stroke kubwa sana 930, ndio maana imechongoka namna hii. Na hii ilikuwa ni dotted. Kwa hiyo tulivyoweka dotted ndio kumeweka magepu magepu mu. Kwa hiyo ili mradi hapa kusiache gepu, baadaye utakuja hapa kuresize umbo lako. Kwa wakati unavyo resize utaona pale ile hii shape inapotea. Hii shape inapotea. Ule uwazi unapotea, ule uwazi unapotea. Kwa hiyo unatakiwa kulisize kwa kiwango ambacho ule uwazi hautaonekana. Utafanya hivi mpaka hapo. Baada ya hapo utakachokifanya utakuja huko kwenye properties, then utakuja ku expand hapa, uta expand. Ukisha expand utabonyeza okay. Itatokea kitu kama hiki hapa. Baada ya hapo, ili uweze kutumia hii shape yako kwenye kazi zako mbalimbali, utakachokifanya Utakuja kuchukua shape yako hapa ambayo ni rectangle, then utakuja kuchora eneo hili hapa la karatasi yako hivi mpaka hapa ili upate kukata hii mikia ya nje. Baada ya hapo utaselect vyote kwa pamoja, alafu uta right click, utasema make clip mask. Kwa hiyo utabonyeza clip mask. Kwa hiyo tayari umeshatengeneza hiyo radial pattern background, ambapo hapo unaweza kupunguza opacity ili kuweza kuitumia. Unaweza kupunguza opacity ili kuweza kuitumia, ukaendelea na process ya kufanya designing. Kwa hiyo nafikiri utakuwa umejifunza kitu. Asante sana, karibu tena next tutorial. Bye bye.